Karibu mpenzi wangu.
Jamani.
Jisikieni yaani upo nyumbani hapa.
Tangu nizaliwe sijawahi kutembea na mwanamke mwenye nyumba. Wewe ndo wa kwanza, na nakuahidi nitakupenda leo, kesho, milele mpaka kifo. Na tukienda hata mbinguni tunazikwa wote huko huko mbinguni.
Yaani mimi mwenyewe siamini. Siamini kama ungenikubalia kulisi hii nyumba, maana mimi naona nini inanizidi kabisa.
Mimi ndo baba mwenye nyumba. Wewe ni mke wangu.
Hivi unaitwa nani hivi?
Kaka G.
Ah, Kaka G.
Ehe.
Yaani tungeandika kabisa yani nyumba ya Kaka G.
Na mkewe.
Eh, na mkewe.
Sikuchiti tena. Yaani sitotembea na mwanamke tena kwa sababu wewe ni mwanamke mwenye nyumba yako.
Yaani umeapa kabisa.
Kabisa.
Sijaamini.
Sasa kuna mwenzangu alikuwa ananisubiri pale. Nitakuja kesho.
Wewe, no. Hebu rudi basi.
Au umenihitaji?
Ah, mume wangu. Mbona sijakutambulisha kwa watoto wangu?
Watoto si kesho.
Yaani hapo tumekushusha amani kabisa.
Ah, basi
Hebu ngoja basi niwaite tu ili wakujue, basi wajue babao ni nani.
Waite.
Maana sasa hivi unaweza ukatoka afu ukakutana tena na mwanangu akakutukana, kumbe hajui.
Ukipenda boga penda na ua lake. Mimi nikikupenda wewe.
Tena sio ua, tena sio ua, maua. Boga si lina maua mengi. Wewe unapendaje ua moja?
Sasa napenda boga, napenda ua na nyumba pia.
Na maua.
Waite, waite.
Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10, namba 11. Mme wangu ndo hawa watoto wenyewe. Wanangu, huyu ndo baba yenu kuanzia sasa hivi. Hebu mwamkeni.
We, Oma, we, nani baba yenu? Nani baba yenu? Nani? Nani kawaambia? Mama waambie wanao vizuri. Mimi siwezi kuwa na watoto wengi kama hivyo. Watoto wengi hata mkijiunga mwili wangu mnaupita. Mama, tafutia watoto wa baba yao mwingine. Hizi tamaa tu za nyumba. Nilijua nikipata nyumba nitajivinjari, nitajimwa, lakini kwa watoto hao watafutie baba mwingine.
Yaani hawa watoto wangu ni hao wawili, hawa nane wengine ni wamama wengine. Kwa hiyo alivyoona nikaniachia nyumba kubwa, akaona siwezi kukaa yani na watoto wawili, akaona awakusanye watoto wake ili walisi nyumba ya babao. Kwa kuwa ulisema ukipenda boga unapenda na ua lake, tena sio ua, maua yake ndo haya maua yenyewe. Kwa hiyo na imani utawapenda wanangu na utawalea kwa maadili.